بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442، katika darsa ya risala Asharatu Asbab lilwiqayati min as-sihr wal-ain, إعداد فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita sababu thani, sababu ya pili miongoni mwa sababu 10 ambazo biidhnillah taala akishikamana nazo Muislamu huwa ni sababu ya kumuhifadhi yeye kutokamana na sihr na ain, jicho baya na hasad. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: السبب الثالث الصبر على عدوه، وأن لا يقاتله ولا يشكوه ولا يحدث نفسه بأذاه أصلا. Sababu ya tatu asema as-sabru ala aduwi, ni kumfanyia subra yule anayemfanyia uadui, ikiwa ni hasid kwa mfano, fanya subra, wala usimpige vita waziwazi, wala usiwe wamshtaki kwa watu, nyamaza tu, fanya subra, wala usijihadithie nafsi yako juu ya udhia unaoipata kutoka kwake, sababu itazidi kukutia dhiki juu ya dhiki uliokuwa nayo. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله، رحمه الله: السبب الثالث الصبر على عدوه، والمراد بالعدو أيا كان. Na hapa anayekusudiwa adui ni yoyote yule atakayekuwa katika maadui zako, سواء كان حاسدا أو عائنا أو مصيبا له بسحر أو نحو ذلك. Awe yule adui ni hasidi au ni mtu mwenye jicho baya au ndiye aliyemfanyia sihr au mfano wake. As-sabru ala aduwihi wa an la yuqatilahu wa an la yashkuhu ila an-nas wa an la yuhadditha nafsahu biadhahu aslan. Kuwa na subra juu ya adui wake, simpige vita wala asimshtakishtaki kwa watu, fulani yule kadha fulani, hata na pia asijizungumzie nafsi yake juu ya udhia wake aslan, hata asijishughulishe naye kabisa, amuondoe katika akili yake. Na hili pia lasaidia sana katika mtu aliyepatikana na sihr ama mas. Ikiwa wakati wowote ajishughulisha na hili jambo, wallahi yu'attil nafsahu an jami' al-ashghal, atawacha kazi zote, yeye atakuwa saa zote ashughulika tuna jambo kama hili. La, ruqya fanya, fanyia ruqya, lakini akili yako na nguvu zako zipeleke katika mambo yako kawaida, endelea na mambo yako kawaida. Kwa isiwe ni jambo ambalo daima wewe la kushughulisha. Kuna wengine mpaka nyumbani atoki, pengine shetani yomchezea mpaka salatul jamaa swali, aja kusema kuwa nikiswali salatul jamaa ndio nazidi kushikika. Wafanya kusudi huyo shetani ili wewe usifanye ibada kama hiyo, ili uache jambo la wajibu juu yako mwanamume hilo. Usawa nini? Usimtii katika hilo, nenda kaswali na jamaa. Leo atakutesa, kesho, alafu mwisho nguvu zake zitaisha. Ikiwa wamtii Allah subhanahu wa ta'ala, nani mwingine awezaye kukufanyia vitimbi? Kwa kuwa na subra Shughuli zako endelea nazo kama kawaida, asiwe atakuzuia wewe kutokamana na jambo lako. Qala fama nusira insanun ala hasidihi wa aduwihi bimithli sabri alayhi, hajanusuriwa mja juu ya hasidi wake au adui wake kama kwa kumfanyia subra. Wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr, subra ndiyo inaovuta nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullama zada baghyu al-hasidi kana baghyuhu ma'a sabri al-mahsudi alayhi jundan wa quwwatan lilmubgha alayhi, wanaandika mabghiyan lilmubgha alayhi, yule anayefanyiwa uadui. Yuqatilu bihi albaghi nafsahu wa huwa la yash'uru, kila hasidi anavyozidi kufanya dhulma juu yako na hasad juu yako, kila ile subra ya yule anayehusudiwa ndio inavyokuwa ni jeshi au ni mwanajeshi katika wanajeshi walio na nguvu dhidi ya yule anayemfanyia dhulma na hasad na uovu anamfanyia. Kwa ile subra anayokuwa nayo mwanadamu, Muislamu anayokuwa nayo, humfanya yule anayemhusudu na kumfanyia uadui, ule uadui wake wamrejelea yeye mwenyewe, ikawa yuwajipigia yeye nafsi yake bila yeye kujua. Na hili ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Hata wewe pia mtu wampigia kelele na kuangalia kisha enda zake, wewe hivi na hivi, hata habari na wewe hana. Mwisho sasa wajirudia mwenyewe, wasikia dhiki, wajisuta na nini ya kurejelea mwenyewe. Mmejaribu kila namna, lakini yule mtu hata habari na mimi hana. Kwa ile subra anayokuwa nayo ya vile vitimbi anavyovifanya ni vyamgeukia mwenyewe na kumrudia yeye mwenyewe. قال الشيخ عبد الرزاق وهذا كلام عظيم لو تأملناه، نهاني maneno عظيم لو kama mtu atayazingatia. فبغيه يكون سهما يرميه من نفسه إلى نفسه, ile dhulma yake hugeuka ikawa ni mshale anaoutupa kujitupia nafsi yake mwenyewe. ودليل ذلك قول الله عز وجل ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله, vitimbi vibaya haviwaregelei isipokuwa wale wanaopanga vitimbi kama vile. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ayuha nasu inma baghyukum ala anfusikum, dhulma mnaoifanya msifikirie mwamfanyie yote, mwajifanyia nafsi zenu. Kwa hivyo ile makr anaoipanga mtu dhidi yako ukamkabili kwa subra, biidhnillahi ta'ala, yawa ni sababu ya kukuhifadhi wewe na vitimbi vyake vikamrejelea mwenyewe yule anayekufanya nini, anayekufanyia vitimbi na hasad. قال فيمضي الإنسان في حياته وفي عمله وفي طاعته وفي عبادته ويصبر على أذى عدوه ولا يشغل نفسه به ويقبل على مصالحه الدينية والدنيوية، كما يقول ابن القيم رحمه الله تعالى ما انتصر إنسان على حاسده وعدوه بمثل هذا المقام العظيم مقام الصبر. Kwa hivyo mtu anayefanyiwa hasad, Muislamu anayefanyiwa hasad, yeye aendelee na maisha yake kama kawaida. Ama mtu atakumfanyia sihr ama ampiga kwa jicho baya, aendelee na maisha yake kama kawaida, kazi zake, taa yake aendelea vile vile, ibada zake azifanya, na awe na subra juu ya udhia wa adui yake, wala yule adui asimshughulishe wala asijishughulishe nafsi yake naye, aelekee katika kile kilicho na maslaha na yeye katika dini yake na dunia yake. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala sema Hajapata nusra mja na ushindi juu ya hasidi wake na adui wake kama akiwa katika hali ya maqam ya subra, na subra katika yale yanayompata dhidi ya adui yake, yale anayomfanyia adui yake awe na subra. Fa idha sabara almahsud wa lam yastatil al-amr nala husna al-aqibati biidhni Allah tabaraka wa taala. Anaposubiri yule anayehusudiwa, walam yastatil al-amr, na asilione ni refu ili jambo, mpaka lini, mpaka lini. Kuna baadhi ya watu yastatiluna at-tariq, aona ile njia ni ndefu. Wako baadhi ya watu utawasikia, mimi nimepatwa na haya maradhi, nimepatwa na sihiri, nimefanya kila kitu lakini sipati dawa, sasa itakuwaje? La, fanya subra, wala usichukulie ili jambo liko mbali. Huwezi kujua hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile kilichokupata katika madhara. Kuna hikma kubwa ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala anayo, ikiwa itachelewa shifa kupatikana. Fanya subra. Ukifanya subra, nala husna al-aqiba biidhnillah tabaraka wa ta'ala, atapata mwisho mzuri kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, swala hili akalimalizia kusema fama nusira ala hasidihi wa aduwihi bimithli as-sabri alayhi wat-tawakkul ala Allah. Hajanusuriwa mja juu ya hasidi wake na adui wake kama kwa mfano wa jambo la subra na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yastatil ta'khirahu wa baghyahu, wala asione ni kurefu kule kuchelewa kupata nusra na ile dhulma imeendelea muda mrefu, asichukulie kuwa ni ndefu, aendelee kuwa na subra. فإنه كلما بغى عليه كان بغيه جندا وقوة للمبغى عليه أي المحسود. Kila anapomfanyia dhulma, ile dhulma ile hugeuka ikawa mwanajeshi dhidi yake yule anayedhulumu, ikawa ile dhulma yake yamsaidia huyu aliyedhulumiwa katika yule bwana kulipwa kwa ule uovu wake. Lakini ikiwa atakuwa na nini? Na subra. Qala kana baghyuhu jundan wa quwwatan lilmubgha alayhi ay almahsud yuqatilu bihi albaghi nafsahu, yule dhalim ajipiga vita nafsi yake kwa ile dhulma anayoifanya, wa huwa la yash'ur, hali ya kuwa hahisi. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumbakisha dhalim isipokuwa atampatiliza kwa ule uovu anaofanya. Ule uovu anaofanya Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa hilo. Kwa kila akizidi kuwa muovu ndio yuwazidi yeye kujiharakishia nini? Kujiharakishia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na mateso kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile dhulma anayoifanya. Ni kama amejiwekea mwanajeshi ampige vita yeye mwenyewe. Fabaghyuhu sihamun yurmiha min nafsihi ila nafsihi, hii dhulma yake anayoifanya ni mishale anayojitupia nafsi yake mwenyewe, ye mwenyewe atupa kujiua nafsi yake. Walau raa almubgha alayhi dhalika lasarrahu baghyuhu alayhi, na lau kama yule anayedhulumiwa angelikuwa yuwaliona hili kuwa yule mtu kila akimdhulumu yuwazidi kujimaliza yeye, basi lingemfurahisha huyu madhulum ile dhulma anayofanyiwa, sema endelea, bado endelea zaidi. Walakin lidha'fi basiratihi la yara illa surat albaghi duna akhirihi wa maalihi, lakini kwa udhaifu wa ufahamu, udhaifu wa kuelewa, mtu haoni isipokuwa ile sura ya dhulma na udhulumiwa peke yake, haangalii ule upande wa pili na mwisho mbaya utakaompata yule mtu. Lakini lau kama mtu atafikiria kuangalia huyu kila akizidi kudhulumu ndio azidi kujimaliza na kujipeleka karibu na kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na dhulma yake kuisha, angeliangalia upande huu, ingelikuwa kila akizidi kudhulumu yule na yeye wazidi kufurahika kuwa akaribia yule adui kuisha. Kwa yawezekana kupatikana yule adui akawa kudhulumu, lakini hakuna raha kama kumkabili adui yako na nini? Na subra, ukawa utamsubiria kwa ile dhulma anayoifanya.
Fanya subra, wala usimzungumze, wala usijishughulishe nafsi yako na yeye, wala shughuli zako zisisimame kwa sababu yake. Endelea na shughuli zako kama kawaida, mwache endelee. Kila akiendelea ndio yojikaribishia zaidi kuangamia na kuondoka, na mwisho Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru. Wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr. Nusra yaja kwa mtu kuwa na nini? Na subra. Na wewe tizama namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia subra katika kitabu chake. Ni ibada adhim jiddan. Katika hasha sema wafihi risalatun muhimma fi hadha albab, kuna risala muhimu kweli katika mlango huu, al-umuru al-mu'inatu ala as-sabri ala adha al-khalqi, mambo yanayomsaidia mja kuwa na subra juu ya udhia anaoipata kwa watu. لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى بتعليق شيخنا عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Na hii risala tushawahi kuisoma, tushaisoma mwanzo mpaka mwisho alhamdulillah. Kuna wakati uko nyuma ya risala tulisoma, waweza kurejelea katika zile audio ukasikiliza. قال ثم عرج الإمام ابن القيم رحمه الله على سبب آخر فقال، kisha akasonga mbele Imam Al-Qayyim rahmatullah alayhi kueleza sababu nyingine ambayo ni sababu ya ngapi? Ya nne. Inshallah taala sababu ya nne tutakuja kuizungumzia katika kikao kinachokuja. Naona mvua kuna kelele, mpaka nipige kelele ndio msikie. Nitasimamia hapa inshallah. Kesho biidhnillah taala Allah kitupa uhai na uzima inshallah tutazungumzia as-sababu ar-rabi' inshallah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.